Nipokea, oh. Lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke mpendwa wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Twakushukuru kwa yote e Bwana. Oh.
Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, dira umetuonyesha. Oh, japo machozi yatiririka, tujikaze, tujikaze, hii ni njia ya kila mmoja.
Tuonane milele, tuona.
Neno moja najua, oh, ni salama moyoni mwangu, Nionapo amani kama shwari,
Ni salama. Ama nionapo shida,
kwa mambo yote umenijulisha Yesu wangu.
Ni salama rohoni mwangu, ni salama.
Oh,
Ni salama kwako, ni salama.
Haleluya, wewe peke Yesu.
Tusimame wote. Singiri bosi.
Kabandega wasimame waimbe wimbo moja. Sema moja ni moja.
Yeye amekuwa mshauri kwetu na alipenda ukweli. Kama ungesema mabaya, alikuwa tayari kukukosoa.
Tuwe wanyenyekevu vile Hezron amekuwa mnyenyekevu kwa mkutano wetu, na alikuwa mtu wa msaada sana. Kali hatutaki kusema maneno mengi, tuwe tu wapole vile Hezron alikuwa anakuwa mpole na kusema maneno machache na kuwa mtu wa msaada kwa kanisa letu. Kikubwa ni muige tu mfano wa Hezron vile alikuwa anafanya, na sisi tutaona ni kama hatujapoteza Hezron. Wakati tutaenda huko tutakutana na yeye.
Hezron ndiye aliniweka. Sasa nimesimama kwa matanga yake, nasema mtuombee Soriani, tumepoteza, na pia bado tuko na wagonjwa wengi. Kile tunahitaji kwenyu ni maombi, mtuombee Mungu aturudie. Ni hayo, Mungu awabariki.
Mukubike mulisala mbula Nyasaye kwenyera wundi mbula yaza mukelenge kenicho kobere ligali kobere ligali kandi naliling'ani libe lidamana monya adamu abolaza yagana mabi makobola giligali kukogotizi mshauri chakoteba ni lisalo mwami Yesu abagasi.
Kulomulomaza lyayanzi yakuyana na nogosi akubolaza no kobeza nanga ye nikunyiba kotobola abalindi yaba naboye buyaboye nakanda beza nadoke kuko benu vele likumugotiza na chakoteba kumama ubuguru bwikuziri nasako ezinguru uziulundira hango hoho nilibugani nasako gasi bose.
Kiribwa hakuna jambo lolote lile ambalo linamshinda. Na tukiingia mkutano wa mchana, mtu ambaye huwa tunampata kwa kanisa kwanza ni Hezron, na itabidi sasa tuige mfano huo.
Tuendeleze kanisa letu. Kene nene ni maombi kwa mama aliyebaki, alafu mkutano wa Soriani Village upate maombi kabisa, kwa sababu wamepigwa, wamepigwa, wamepigwa na vipigo. Chakwena kulibugana lya Soriani na Gisambai kwa jumla ni maombi.
Kizuri ambacho Mungu amefanya, anatetea wajane. Ujifiche ndani yake, watakutetea watoto. Mmekomaa.
Mimi si watoto wazuri wadogo, mtajilinda na mjue Bwana. Pole pole sana. Naongea kwa niaba ya presiding clerk wetu.
Shibe quarterly Musingo yearly meeting. Maana mama na wayaye betu mwami abakonye musinyinga zienezi. Asante.
Natulaza musikuru igasi eyo yugutanga yayakora yali Gisambai kuli untrained teacher madiku kadhaa na kunya bakwatwa midala muno kwabako be Gisambai kusoma kukiribwa muhezanga iteki natula hena hilulu azezanga mugasi yakabako ya police makiribwa kuzagilananga ya midala muno burayi sana. Kiribwa n'umuze wanzibura zake nibo bali bandu babika ibidi kumbaka ikanisa yetu ya Soriani Friends Church.
Tumepata many pieces of advice kutoka kwa wageni kutoka yearly meetings zingine, na tunawashukuru kwa kukuja kwenu. Kabla ni hand over kwa Missions Commission, na shukuru wale wote ambao mmewacha kazi zenu kuja kutusaidia matanga na mazishi ya mzee wetu Hezron Kiribwa. Mama Grace, wewe umeshika kofia mbili sasa, ushike usukani, uongoze jamii ili iendelee vile mzee alikuwa anataka iwe. Situbarikiwe wote. Nafahamika kama Mbihia Pamela, mlinzi wa Gisambai Quarterly Meeting, alafu tena karani wa EAYM Kaimosi. Na hand over kwa Missions Commission.
Asante kwa unenaji mzuri na tunaelekea vizuri. Naomba wachungaji wote na evangelist msimame mkuje hapa muimbe wimbo moja.
Hakika Mungu amepangia mwanadamu siku zake za kuishi katika ulimwengu huu, na zinapofika, hata uende wapi, hata ufanye nini, sasa huyo mtu huwa ni wa ulimwengu mwingine. Mpendwa wetu tulimpenda Kiribwa, lakini sasa ametuacha, ameenda kwenye Mungu, anajua ameenda. Sisi yetu ni kuja kuwafariji. Tumefika kuja kuambia mama na familia pole, na ndio gaweza.
Wakati alipohalalisha ndoa yake ndio wakati Lunda alikuwa anazaliwa. Amen. Kwa hivyo tunafurahia Mungu kwa miaka ambayo alipea mzee naye ili kulea familia kuifikisha mahali imefika. Tunasema kama kanisa, Mungu arehemu roho yake. Na kwa niaba ya wachungaji wote tumeleta rambirambi zetu hapa ili familia ikaweze kuliwaza. Naitwa Pastor Lundu nikiwa katibu wa wachungaji Kaimosi Mission. Tunasema pole kwa familia.
Na Mungu atulinde wote.
Nataka tuwe watulivu na tupate neno.
Watu wawili waweza kutembea pamoja wasipo kupatana? Hiyo ni swali. Funika tu macho mahali huko, tunataka tukaweze kusimamisha mnenaji wa siku ya leo. Tunakushukuru na kukuinua kwa sana wakati wa leo, siku ambayo mfalme uliandaa katika boma hili mfalme, tukaweze na kuvunja, kuteka kila hali, kila anga ambazo zitainuka kinyume misukumo ya wanadamu. Baba, ninazikataa kuzivunja, kuziteketeza.
Kanisa letu la Marafiki ambalo limekalia ibada hii ya mwenda zake Hezron, familia ambaye imepoteza ikiwemo evangelist wetu Mama Grace na wote ambao wamefika, ni wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Nataka tu usalimu mwenzako ambaye mmekaa pamoja na yeye. Corona iliisha. Corona iliisha. Kwa hivyo salimia rafiki yako ambaye mmekaa na yeye karibu. Asante sana. Nishukuru mtangulizi wangu ambaye ni mchungaji wangu ambaye amesoma kitabu cha Amos 3 mstari wa 3. Upatanisho. Ambia rafiki yako upatanisho. Siku moja nikawa nimekaa katika redio Jambo, nikasikia ya kwamba mwanamke mmoja akipiga simu akitaka apatanishwe na mume wake. Kwa hivyo wakaanza kuwasikiza wote wawili, wakawa kila mmoja anajitetea kulingana na vile walipowachana. Kwa hivyo mwingine alikuwa anatumia matusi, lakini mwingine alikuwa wa kupembeleza. Baadaye waliweza kuongeleshwa na dakika ya mwisho wakaweza kukubaliana ya kwamba watarudi wakae pamoja na walee jamii yao na watoto wao pamoja. Bwana asifiwe. Kumbuka hiki kitabu cha Amos ni kitabu ambacho kilikuja kwa wakati mfupi sana. Amos akiwa nabii mdogo kwa wale manabii ambao Mungu aliweza kutuma kwa wakati mfupi ili kuweza kufikisha ujumbe kwa wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Na tunaona ya kwamba huyu Amos aliweza kukuja kwa wakati mgumu, wakati ambapo ulikuwa wakati ambao uchumi ilikuwa imezoroteka, wakati uchumi ilikuwa imeharibika, wakati nchi ilikuwa imezoroteka, wakati watu walikuwa na njaa, wakati ambapo watu wako katika hali ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Na hii wakati ndiposa tunaona ya kwamba hii wakati inatakana tuwe tunapatana. Kwa hivyo andiko limetuuliza ya kwamba je, wawili waweza kutembea pamoja kama hawapatani, kama hawaelewani? Na nikawa ninaona ya kwamba hata wengine kwa wakati huu wameweza kutoka nyumbani, pengine ni mume na mke wamekuja katika matanga haya, lakini usiku wa leo wamekuwa hawajasikizana, wamegombana usiku wote, wamekosana kuanzia wiki iliyopita hadi wiki hii, lakini wako mahala hapa, kila mmoja amekuja kwa njia yake, lakini wanakaa kwa nyumba moja. Wawezaje kutembea pamoja kama hawaelewani? Nikawa ninaangalia nikasema ya kwamba tuna watu ambao katika nyumba zao hawaelewani. Kwanza walianza vizuri, lakini wamefika mahali hii ndoa imekuwa na shida, hii ndoa imekuwa inahangaisha watu, hii ndoa imekuwa kila wakati watu wanakalishwa ili wakaweze kuunganishwa tena. Katika ndoa zetu hakuna msamaha. Watu wamekuwa wakikorofishana, watu wamekuwa wakihangaishana, watu wamekuwa wenye matusi. Hata unapopita wakati mwingine unapata watu wako tu ndani ya matusi.
Mwanamume aheshimu mke wake, mke wake aheshimu mume wake, watoto hawaheshimu wazazi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nikawa ninaangalia nikasema ya kwamba watu wawili wataweza kutembeaje kwa njia moja kama hawapatani? Na nikapata ya kwamba patanisho ni kwamba yule ambaye atakayepatanisha watu wawili ni Yesu Kristo. Ya kwamba ukimkaribisha Yesu Kristo ndani ya maisha yako, ukikaribisha Yesu Kristo ndani ya maisha yako, Yesu Kristo ataleta upatanisho katika ndoa yako. Sema amen. Watu wamekuwa wenye shida, watu wamekuwa na matatizo katika nyumba zao, katika ndoa zao. Watu wanahangaika, watu hawaelewani, watu wanapigana, watu wanachongoana kwa sababu hawajakaribisha Yesu Kristo ndani ya maisha yao. Musakuru anyala kuba nabe hango, lakini musakuru uyu abenizi nguru hango dawe kigira mukere yaduka abundu, mukere yabugura zinguru byose na musakuru yayika hasi. Sasa musakuru uyu kali nagenda hango afana musakuru wa hango dawe. Anaenda kukutana na maisha yako. Sema tu amen.
Chukua tu nafasi. Abatina batasubira abilizi nabi alisamba n'umuliro narora ikurudisha
Boma. Najua ni ngumu, vile mlikuwa wawili, sasa umebaki peke yako, na hauko peke yako, uko na Yesu. Yesu atakuwa pamoja na wewe na atakupa yale ambayo utatumia kulinda boma hili pamoja na familia ambayo mzee amekuachia. Kwa kanisa pia najua imekuwa pengo kwa Quakerman. Tukimaliza na familia tutaenda kwa madhabahu, alafu wengine wote kutoka hapa mpaka huko tutatembea polepole tukileta faraja yetu hapa.
Ni hao uliniwacha mi bila fahamu kuwa ni yako zamu, angalau ungeniambia eti unakam nitulize hamu wangu wa dhati. Hey, tama zangu zimenikwamia mikononi, labda huu ni mwisho wa dunia. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Oh, ndio, tutaonana baadaye, mpendwa, ndio, tutaonana baadaye. Nakam nakam, mpendwa, tabasamu, tutaonana baadaye.
Okay. Natamani kujua what your plot is. Hata landlord upeana notice. Akimaulana ingilia kati. Peace ni expensive but worth it. Kwa nini uliamua kutangolea? Diet yangu imechange, tabia kulea, usingizi na kutamani, kushoto kulia, unakuja lini? Nitabasamu tena. Unanitenda, aliyekuchukua sijui nani alimtuma. Maombi ni ati wakati rudi nyuma, jioni nikirudi nikupate kwa nyumba. Vijiti zimeshikana ni ngumu kuvunja, but ka una raka nenda kwanza. Niko na ibag sijalala, na usalimie Maulana.
Safiri salama, salimu Maulana, tutaonana baadaye. Oh, safiri salama, salimu Maulana, tutaonana baadaye. Ndio, ndio, tutaonana baadaye. Oh, nakam, nakam, mpendwa tabasamu, tutaonana baadaye. Oh, nakam, nakam, mpendwa tabasamu, tutaonana baadaye. Ndio.
Nafikiri nawashukuru wote ambao mmejipapasa kwa mifuko yenu, ni kwa ajili ya faraja ya kufariji boma hili.
Kulikuwa na wakati uhalifu ulikuwa mwingi sana Gisambai, na Kiribwa akiwa mtawala, tulikuwa na very strong development committee ya location. Alikuwa akisimama kama mtawala, mimi nilikuwa kwa kikundi ya walimu nikawa treasurer wao. Tulikuwa na wazo ya kujenga hiyo nyumba ya chief, tukajenga nyumba ya askari. Wakati huo serikali ilikuwako ilisema mjenge na tumpatie askari. Alikuwa shujaa. Mkiona hizo nyumba ya chief ya askari, ni huyo mwanamume anamelala hapo. Alikuwa na utu. Nilipenda Kiribwa. Alikuwa mtawala lakini mnyenyekevu. Tulifanya kazi pamoja, ndio nimekuja kwa hii matanga. Matanga ni mengi, lakini nikasema kwa Kiribwa nitaenda. Grace, wewe ni mwanamke shujaa, mhubiri, ulinda watoto vizuri, utasimama kwa mguu ya mzee. Ukikaa hapa you go as a woman, lakini una upendo kwa watoto wako na wajukuu na majirani. Watu wakiingia wakiona gap mzee ametoka, waone mama yako. Asante kanisa letu vile mmelinda, nimefurahia sana. Mmehubiri, mmetoa sadaka kwa saa nzuri.
Wakati huu ningependa Quaker Men, mmejitayarisha? Kujeni na wamama, tutawasindikiza wakimtoa, wataka waonyeshe upendo wao kwa Quaker Men mwenzao. Quaker Men wako wapi? Simama wote.
Umwami Yehova. Yohana yarora lidala lishya likunula makobe kabere kutanga. Yohana yahulira moyo nigubola ubumenyo bwa Nyasaye bube n'abandu naye alamenya nabo. Yarora lidala linifu Yerusalemu imbya likanga kutura mwigulu litege Yesu yomwiha. Yarora ligulu lisha kandi neliloba lisha.
Quaker Men wameweza kumpamba jinsi alivyokuwa akitenda kazi.
Baba, tunaomba kwamba safari yake ikawe nzuri. Baba, jamii aliyoacha ukaijalia neema ya kibali. Kanisa aliyoacha Baba ukijalia neema ya kibali, ili Kristo akaendelee mbele na kutafuta uso wako madamu Yesu anapatikana. Asante kwa yeyote aliyehusika katika kikao hiki. Wacha sifa zikakurejeni kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mkombozi, tumeomba na kuamini.
Fanya wacha wakatende kwa utukufu wako. Nikivunja kila minuko misukumo ambayo Baba anaweza kuandama, ninaharibu katika jina la Yesu Kristo.
Nilipoingia katika kikosi mahali alipokuwa anafanya mzee, kikosi cha administration police, yeye nienda pale, na mwaka ambao nilienda alikaa tu mwaka moja na akatoka, akaja akawa assistant chief Gisambai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati ilipofika tena muda nilienda kufanya interview pamoja na yeye. Wakati nilipotaka kiti ya chief ilikuwa.
Sababu nimejua mmetaka kusema vile mlikuwa mnachoma mahindi na yeye na nini na saa imeenda. Sawa sawa, wote wafike hapa. Wamekuwa wengi na nitawaheshimu sana. Kila mtu atakuwa anasema jina yake na kuketi. Mambo ya kuongea imeisha. Tumehubiri. Sawa sawa. Tuanzie kwa hiyo kwa jina. Sema jina yako na kuketi.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mwenye amelala ni mjomba, mama yangu anamfuata ni marehemu tena. Mbarikiwe.
Mungu asifiwe. Asifiwe sana. Ni mwenye amekufa ni mjomba yangu. Anafuata mama yangu.
Watu na wasalimu, hamjambo. Hamjambo tena. Huyu ambaye amekufa ni mjomba wangu. Mamangu ndiye alikuwa anafuata yeye mgongoni. Pia huyu mamangu pia ashatangulia mbele za haki. Hatuna la kusema, tunawachia Mwenyezi Mungu yote. Kwa majina anajulikana kama Abubakar Bena Kisaka.
Hezron ni binamu yangu. Nataka tu maombi. Mama yangu ni shangazi yangu. Sasa ni maombi, mtuombee.
Libugana lya Friends na
Kwa majina ni Sera kabla ni Kiribwa toka Gisambai.
Libugana lya Friends batende betu bandu ba Vihiga yearly meeting administration bosi mirembe. Mimi kwa niaba ya Mukere Rugaye mukana wa Sirura mbola mukana wetu Grace pole ni family yoyo yeta Kiribwa baranga muyayi wetu munene mula sera yerora nalio nilia hano nangwa jakaserebwa kesara mwana wa Rugaye nembe mwifa mugihaye.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, washiriki wote, wageni waliotoka mbalimbali wote, Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Patrick Akunava. Huyu ni shangazi yangu.
Murembe mosi, murembe kandi, murembe kumariga gasenge, sande kubosi badochi balechi milinzi jabo kuduka kuhereka senge. Nasaba gasize no very sana nitare nasade kumureke nesenge kumurekeraza nasade azikososa halarombelwa kumeta ni Harriet Apandi Kasire.
Waombolezaji, wageni mliofika hapa, hamjambo? Hamjambo tena. Kuna kitu moja mimi hunisumbua sana, kitu ambaye inaitwa, unakuta wewe ni mtoto wa mtu lakini wewe ni kama unamuita mjomba. Kwa hivyo ndugu yangu hapa, mimi ningeomba tu nipe dakika mbili. Huyu ni baba yangu, lakini unajua wanasemanga alikuwa na watoto watatu wale wanajulikana. Kwa saizi ako na watoto watatu wale wanajulikana, lakini sisi ni watoto ambao walitulea. Mimi huyu mke wake namuita mama kwa sababu ni dada ya mama yangu, na huyu mzee ametulea sisi hapa. Tuko na wengine wamekaa huko, lakini kuna confusion kwa program kwa sababu imesema washangazi, wajomba wamekaa tu, lakini ningesema wacha ikae namna hiyo kwa sababu ya muda vile umetangaza. Kwa majina naitwa Ronald Asava, na huyu nikimuita mjomba ninasikia vibaya kumuita mjomba, lakini ni baba yangu ambaye mimi nilikuwa nakuja hapa ananilea, amenilea vizuri, amekuwa role model. Kama kuna ndugu amesimama hapa akasema alikuwa anafanya naye katika hii kikosi cha polisi. Mimi ali-inspire mpaka nikakuwa askari, Na hata saa hizi bado mimi ni askari. Na nikija kumtembelea hapa alikuwa akiniongelesha, akinikumbusha kule alikuwa anafanya kazi, akiniambia mnaendeleaje huko, iko hivi na hivi na hivi. Ukitaka kuwa askari mzuri fanya hivi na hivi. Kwa hivyo nimepoteza mtu ambaye alikuwa ni good advisor, na mtuombee sana. Kwa majina anaitwa Ronald Asaba.
Watu wananiuliza wanataka kusikia watoto wake na mjane anaongea namna gani, lakini kwa sababu ya programu imenikaza, lazima niwapate hawa shemeji pande zote.
Basi mimi tu majina tu ni Shem, mzee wa kazi.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Mananga Francis Onasha nduli wa Idereli.
Aoyo.
Mkani nyu mnene, simanu mnene. Mkani nju Jennifer Jaruha laza kumi ali tu per day kwa mlanga per day, lakini na Absalom Ongero kaku. Yeye ameenda, sisi tunawakilisha yeye.
Asante.
Bwana wabariki.
Bwana Yesu na asifiwe. Njeliza kumulembe. Babole koboleza mulembe no. Ura no mukaneto.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa ni jambo tu, huyo ni dada yangu.
Patia huyo.
Jambo jambo.
Jambo.
Huyu ni shemeji yangu, maombi hapa.
Huyu ni dada yangu, mimi ni dada yao mdogo.
Asante.
Mimi naweza ambia Mulamwah pole, kupoteza mume wako ni uchungu, lakini jikaze. Alikuwa shemeji wa nguvu sana. Akikuja huko nyumbani kwetu Vigeze, tulikuwa tunakulia kijiko. Mungu amweke mahali pema, mahali alijiandalia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Uyu ni Mulamwah, muyu Grace n'umukanetu, nitali ni lisara zilya kuleti hango hano, umwami amiranire.
Huyu msichana mnamuona hapa ni dada yangu, na tulimpenda sana shemeji, maana alikuwa mtulivu, mwenye heshima. Nasema watu, huyu kwetu hajaenda na deni kwa boma.
Okay.
Alimaliza kila kitu. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa na heshima sana kwa boma, tulimheshimu. Ameenda, lakini tunasema Mungu amweke mahali pake pema alipomwandalia.
Wapi hawa wanaita wa Pierre, Wasanji. Wasanji wale wanakujanga na kimwero jioni jioni na kuku kwa mkono.
Hamjambo tena, sisi tumehuzunika kupoteza mzee ambaye alikuwa anatulelea msichana wetu hapa. Chenye tunahitaji ni maombi. Msichana wetu ameolewa kwa kijana ya mzee hapa.
Mucheliza mwite Yesu mirembe bosi, mirembe kandi. Huyu ni Basanji.
Abaduki hano kulihereka lyo Basanji wange ndakamucheliza mliote Yesu. Mulembe mosi. Mirembe jukwagana. Nze nuvereli Basanji ange uyu ni mundu mulahi haliye inendera hana bisokolo bange. Beno vereli kabisa netale Nyasaye mbikara ye. Nilego ndio bananga Grace Ungulu.
Oyoka njo ali Basanji wekekere na mara nyingi koweza ndi Basanji wiki sakuru. Ntali wiki sakuru ya tweka kumkere sana kogenda yengine dala. Abandu batuli borogoli kwa kuzana wa just wave wherever you are. Hebu salimieni kwa hewa. Ya gondo gosi na sakuru ndiko.
Lakini sasa naongea kama mama. Huyu ni msichana wangu. Ya kwanza namwambia pole sana kupoteza mpenzi wake. Huyu msichana wangu alikuwa msichana mzuri nikimlea. Ameweza kunilinda mpaka mzee wake amechukua hiyo jukumu. Nimekunywa sukari, nimekula nyama, alikuwa tu anatuma mahindi gunia moja inakuja huko kwetu. Hata mkiona tunakaa hivi ni juu ya huyu msichana wangu. Kwa hivyo nampea pongezi huyo kijana wangu, alale salama. Alijua maana ya kuwa na mke. Kwa hivyo msichana wangu ni pole, mwachilie aende na sisi tuweze kulea. Ile tu nakwambia uweze kulea hii jamii vizuri, isionekane kwamba ametoka, bali amekuachia nini faida.
Mhubiri alisema wale watu wanaleta dhambi kwa dunia sana ni wanawake. Mkisikia kilele mahali inatokea ni kwa wana pale tu. Wasamehewe, Mungu pia awabariki wakienda nyumbani wasiende na dhambi, si ndio? Wasibebe ubaya wa hapa wapeleke kwao. Na waomba wanyamaze hivyo hivyo. Sawa sawa. Yaani mtu akiongea wanaongea bure kabisa. Nataka ndugu na dada.
Tulikuwa nafikiria kama ugonjwa ndugu yetu ataugua alafu apone. Ikawa ya kwamba Mungu naye ni maajabu, akamchukua haraka. Nimepongeza msichana yangu kwa ugonjwa, yeye amejaribu kwa baba yake zaidi. Alijaribu kwa kila njia na chini ya kuwezekana. Ndugu yetu Shiribwa Mungu akamchukua.
Mimi huyu Kiribwa ni ndugu yangu na nina huzuni kwa kumpoteza ndugu yangu. Chenye naomba tu ni maombi.
Elibugana lyosi, mirembe mwosi, mirembe kandi. Omwana etu uyu, iyononda, mandi ganze nyine. Na izindi bandazie mumba mwa, ndibula bana 12. Abana tisa babe hasi. Na ndamenya hano na bandu, nziza kushoma yenu, Hezron yanyigiriza. Ndalili, ndanyang'ani, Mwami yambere. Kandi mwana etu wasi, azie ni mirembe. Azie ni mirembe. Na inze ndigale ni mirembe. Bakwali habelisi, ndali kunifahamu dabe. Mwana etu yabola, kutiga babiri. Na babiri bene aba ndi kulondekana. Inze ndemera, inze n'umwana wa munane. Na Hezron n'umwana wa tisa. Na marehemu Esther n'umwana 10. Mama yibula abana 10. Abikula sita, bakana bane. Ku bakana bane, bosi bafwe. Abayayi oyamaliza. Matigara inze wenyine. Musaleku. Musaleku. Olwa mang'ana gaza yenu, kandi nsale bubebebe, kandi galoleke Hezron akola ndi, abeza mu gitanda. Amang'ana gokogenya, bakwali omukana etu. Nindolayo mukabiri, n'umwana ange ikwiririza mukana. Kandi Hezron yatula mu gitanda yaza kongola pole. Kuko gosi ndio nagabu, naga Nyasaye. Iyo kola, nitali wazi, azi ni mirembe. Na mbola abasenge bandu bahula. Mbola abasenge bandu bahula. Umwana umanyiza abeku higulu, abe amwabo wa. Abe amwabo wa. Ku bakali babe hano. Numanyi abe hasi, yanange senge. Na bana, abana babene bala bibo, banange guku. So balanga Grace guku. Na inze ndi, samba omukana mugihayo. Abana babe hano bosi ku bakana banyole zingagi. Abayayi babe hano batabe nizigasi banyole zigasi. Batuliyira nibamanya senge yatigala. Na abakali abakana bambo baza hano bamwabo bamanye mukana etu abe hai. Ile muzikondora. Muzigena.
Musakuru andemera mate, ambola nogenda ogende burayi. Kadi nginga nende kwaizaku, kwalaganaku na wakurwana naye, mbe mundinanga. Mukere yamanya nabora, mune bosi na bana ba. Mwiname bosi nambasale. Mana abika ndi mikono, nakusala. Mukono murungi guzia kwinze. Na mukono murungi mwamanya egasi yako. Sigabe ndio mba? Kuni inyumba yambe nayo na heshima sana, sigira mana nola kumuzibaraka. Si namna hivyo? Kumukere Mkweka, asante, nambora pole kugotiza uguga wetu. Ifamilia ya Bagihayo, poleni sana. Nzia mang'ana manyinge dabe. Mheshimiwa Gimose daradoki hano, kuri mbabole mariga na manyinge. Mukane tu za campaign abamuranga Winnie Majani, za kunagura kuzo kidogo, azia mbole pole, makube no musakuru wetu, wimilinzi jetu jabadiriji, yakuza kandi asimbiraho, kandi azia mbole pole. Kwamanyi nambe sadaka ze 4,000, nabora nzize mbore pole ku familia. Sigena gana marai? Nemara bandu be area yetenu ya Soliani, Gabgwanyi, kuri ndabaraga, lwakwari kukura. Ndabakola igasi, ndahakikisha mazi gadoke ino, kwa kujaga kubika laini, ndahakikisha mpaka imefika kwa mpaka. Na rwene rundinanga, mazi genaga kadi nuzia mukiguri munzazi kwena kumba kezo ridangi izi 100,000 liters. Yena kusupply ya mu Gisambai ward zosi. Bajaga very next week, ili kwena bandu betu badairange mazi hango. Sigabe ndo bandu bi Gisambai? Nemara mbora ndi mzizagile kusala, mzizagile kumbe support, kuri mbeza ndi support, hangosa mombera zimbabasi. Hangora burayi munzimiza ngora burayi zaidi. Si namna hivyo? Nabuza mururi ndakagosa sana, sindaba bolinze no musara gukire mung'ele. Mana mukora ndi mbugura za rong'ele murweza ku birenge. Si namna hivyo? Ili ndekebisha. Na sasa abarindi bageni batuli Choba wosi, Mimi naitwa Eric Odei Obamu nikiwa MCA wa hii area, pia nikiwa Deputy Speaker Vihiga County Assembly. Asanteni sana, Nyasaye abalinde.
Nikienda kwa watoto, kabla sijaenda kwa watoto, kama uko na pesa nitakupa nafasi, kama huna pesa.
Ndakabora kumugizi pole, nze singi hano Omboko Milemba, MP wa Muhaya, amenituma na shilingi 2,000 na agende garaha na amorome na mune minange Beatrice Mbariki.
Niko hapa ninasema pole kwa mji huu. Hango hano ni handa abirukira. Kana inze Mheshimiwa Omboko Milemba ambe ibanelele kumamo benenga gabe ndio omugise gwagasizwa kulieta cha henzala.
Asante. Hiyo ilikuwa pesa ya mama kununua sukari. Watoto.
Biko kubali na batende mbacheriza mulieta Yesu mulembe mwosi. Mulembe kandi. Nze mbe novereri kugotiza baba. Baba uyu iye watigara mugize. Hali neko bene budinyu kindiki iyo woza kuli baba paka moroma. Ndakoberera chandeba ni lisara.
Nze papa uyu ni papa. Mbe nuvereri shichira papa uyu ninjira hano ndinjira mba mwimwemwe. Bwana Yesu asifiwe. Papa yaninda hano bulayi sana. Na papa abetsa nubutima, na butima bula ndio bubetsa khwimuda da, iwe ulasinyikha, lakini oyo butima bwe bufwe alakhukondeshera, lakini mukamba mulamaloma naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mukhusalile khwakhuberera, khube nuwundi dawe, khube nuwundi hanu dawe, kitambo khutuke khibakali khube numundu dawe. Ninze Selfa Ndali.
Nze nobobere likugotiza baba. Chigira baba witu ya kwabe kwatigira nanga ye yenyine niye yakulinda nji mugizi guno chakoteba ni lisala. Lita ni Tafroza Atoa.
Zidakawale nzini na bizala Kiribwa munene inyumba yayo kutanga ni Kiribwa wanzu bakira Nyasaye amuhereke mulugendo aduki bulayi finike wa kisasa.
Nze ole agotiza mundu mulungi mugasu mugizi guno ombuli kusina sambu bosi kumete kulapa ndani.
Huyu mzee anayelala ni rafiki yangu sana na ndugu ya baba yangu. So tumepoteza mtu ya maana sana. Muombee boma hii tuwe kitu moja. Kwa majina ni Samuel Mdenyi.
Nzini mvereri, nzini mukana hano, Kiribwa ni baba. Kiribwa yakanindira bana bange benu vereri musale kuza kula bana bama batigale manyi dawe. Nilako musala mugazi kulita ni Helen.
Mimi baba huyu mwenye amekufa ni ndugu ya baba yangu. Kwa nyumba yao yeye alikuwa last born, tena kwetu mimi nikakuwa last born. Na vile nilikuwa hapa, baba yangu akikufa alinishika mkono akasimama na mimi. Huyu baba amenishika mpaka amenitoa hapa nyumbani. Wakati nilifanya harusi 2012 akanipeleka mpaka kwangu. Na niko hapa na watu wangu ambao wametoka Central Yearly Meeting, wasimame wawevu. Nikiingia hapa anapatanga baba kama amekaa hapa, ananikaribisha na ananifanyia kila kitu chenye mzazi anafanyia mtoto wake. Kwa hivyo namuombea Mungu amweke mahali pema ambapo amemwandalia. Asante.
Kwa majina zangu naitwa Eunice Sirura na huyu amelala hapa ni my father in law.
Wakati babangu alikufa alinisaidia. Kwa saa hii sasa ameenda, sina mengi, mniweke tu kwa maombi, lakini kama ingekuwa uwezo sasa aenda asalimie babangu mbinguni.
Mukole jambo jigira omwami yakuzya. Nze noboberi bonene. Babu lwanu laza hara mukiribwa. Lwanu laza ya mukiribwa. Baba yakumanya mukanange widiriji yakukola yakuduka. Aza kanira ali mirembe. Komona mana baba bulahi. Na mama pole. Nyasaye alakulinda. Nulalinda bana bobo. Kobola kindu dabe. Nyasaye akulinde. Ube mukonyi. Ukwingiriza kulisoma ukwingiriza.
Musi. Mulembe kandi. Indara tara kindu mbo. Bandu bamenya babiri ku ndakwana ku kuwakomenye na yamolome kumang'ana gabiri, si ndio?
Sigira ndiza hanu baba yankaribisha. Nandeba mugisinde wakuza hanu kudeka nimbola ye. Nambola umanye kunye bagihalo kubeza baruru kandi kube bandu balahi. Nolonda mima jitu kulamenya nibe hanu bulahi. Bulahi bwa baba nanoli nogosi akugala. Akugala bula bwakubolela ndi wakugosa. Makurembe. Iwe nukiri nubutima mugambo munole nakucheriza akuteba ukiri nubutima bwali bwa mugoroba bula.
Maseka abora afadhali mundu akugaye gugosi kuliko kuchiringana uzizage ubure kumanya chokora dave. Kwinze nuveleli bwambe nabwo msale ku lwakutigali hano na mama komenya sa kwamenyangi na baba nagondo bambulizi Nyasaye abagase.
Kubazi kokonya mariga. Mariga ni mbimbe nduru. Na kobora kosi koweza korogendo. Na rokobe korogendo kindu chukutanga mbabole ndi. Omanange rugendo rurwe mbarabara nebe kunekona. None ebe na kindi ki kwewike mulisara. Utarora ye nyumba y'umutendo obonisha. Uja kumeda mulu. Nobika bigenga kabisa ishi dabe gena gomba. Baba kunang'ani naye. Mbena manyingi gamboramu. Kunang'ani naye mburu waye kwakaba naye sana. Mburu waye wosi. Bamumbulizi ku Nyasaye abalinde.
Wale wote waliofika hapa kwa kutusaidia katika haya mazishi ya baba yangu. Mimi kwa ufupi sina maneno ya kusema kwa sababu najua karibu kila mtu hapa amenisemea yangu ile ningesema. Kwa hivyo sina kitu ya kusema. Ile kitu naweza sema tu ni maombi. Kwa majina naitwa Macleod Sirura Kiribwa.
Wakamba kutoka Loitoktok na Makueni pahali nimeenda. Mi nimetoka hapa, nimeenda Makueni. Huyu ni mume wangu anaitwa Mtua. Anaweza kuwa aongeleshe machache pia kuhusu baba.
Yeah. Mi naitwa Mtua. Baba huyu amelala hapa, alinikaribisha hapa kwake kama miaka 30 iliyopita, na tumeishi na yeye mzuri, na nampongeza sana hata kwa kifo yake, kwa sababu alinikubalia hiyo wakati nilikuja. Hakuona kwetu ni mbali, lakini aliona wacha anipatie mtoto yake tuishi na yeye. Tumekaa na yeye mzuri, tumekaa na yeye mzuri sana. Na mtanisamea watu wa kanisa, lakini nataka niseme kuhusu baba yangu. Mahali nimetoka, ukienda kutembelea baba mkwe, unampelekea kamsinga namna hii. Na baba mkwe yangu Mzee Hezron alikuwa amependa hiyo kamsinga. Isipokuwa sasa kitu ilifanyika wakati alipata ugonjwa wa sukari na pressure, nikaanza kuwekewa vikwazo nisilete hiyo kamsinga. Sasa nikapata kukakuwa na nchi hapo katikati wakati wa ukame, kwa sababu siwezi lete. But tukaenda mpaka hizi siku zake za mwisho alikuwa ananipigia simu, lakini namtumia tu kadogo. But ilikuwa lazima aonje. So he was my good father-in-law. Namshukuru, alinipatia mke.
Mimi nilikuja kusindikiza mzee mwenzangu na sina maneno mingi.
Kwanza sisi ambao ni Wakamba lakini tunaishi Loitoktok, tunalete rambirambi zetu kwa hii jamii ambao walitupatia jiko, na tunafurahia huyu msichana wenu tangu aje kwetu ametupatia fadhili na akafanya amani na boma ikanawiri, na tunamshukuru sana. Na kwa hayo ikatupasa wakati kama huu wa maombolezo, tumeshindwa kwamba tungekuja karibu watu wengi sana, lakini hatungeweza. Lakini kwa hao wachache ambao tulifaulu, tukaona ni vizuri tulete rambirambi zetu, tujumuike naye licha ni wakati wa msiba, lakini tunawashukuru sana. Sisi tumeona upendo mwingi, tumewafurahia sana, na pia ni kwamba kifo katika maisha yetu ya mwanadamu hakitazoeleka hata ufanye nini, hata kikiwa ni cha mzee ambao amekula chumvi ya kutosha, inakuwa bado kinatukera katika vichwa vyetu, roho zetu, mili yetu na kila upande. Ni kitu ambao Mungu alificha kiasi cha kwamba hata kingekuwa kinajulikana njia kinachopitia, tungekikera na tungekikabili katika na nguvu zetu zote.
Lakini kifo amefichwa, na yote tuseme ni ya Mola. Naye Mungu aliyemuita tumuomba amweke mahali pema peponi. Asanteni sana.
God is good all the time. Kwa niaba ya ndugu ya Mutua, pia tuko na ndugu mwingine hapa karibia hapa ambao tumekuja kusimama na ndugu yetu wakati huu wamepoteza baba. Hata mimi namuita ni baba, maana Mama Grace ako karibu sana na sisi, so jambo ambalo linamuumiza pia kama ndugu zake linatuumiza. Kwa hivyo poleni na tuko pamoja. Mungu aendelee kututia nguvu. Asanteni.
Kwa kweli ametulea, na ndio sababu hata sisi tumetoka mbali kwa sababu yake. Tunazidi kuombea faraja ya familia hii, Mungu azidi akawajaza neema, uvumilivu, na hata pia azidi akawaongoza katika maisha yenu.
So, kuna komiti yenye mimi nilikuwa nayo huko kazini ya kusaidia hii matanga ikafaulu. Mimi na ndugu zangu wawili na wake wao tumesaidiana sana, na ningependa kutambua wale wamesaidia hii kufanikiwa. Dr. Likata, simama wewe. Sister Annabel, simama wewe. Sister Beatrice, Sister Pamela Mweka Hazina, Sister Caro, Daktari Robinson, Sister Agnes. This lady is great, nampenda sana, nilipoteza dada. She is my best sister. Na mimi namuombea aishi miaka mingi. Those are my sister-in-laws. Kwa ukoo yenye nimeolewa karibu wote wamefika. Mama Nancy, simama that lady. Asanteni, asanteni, Mungu awabariki. Baba yetu hajawahi kuwa mgonjwa sana tangu 1994. Alipata ako na pressure na sukari. Na hizi vitu mbili, babangu akikuja 1995 aliniambia, mtoto wangu naumia. Nikamwambia baba, hutakufa pressure na hutakufa sukari. Na kweli baba hajakufa pressure, hajakufa sukari. So babangu ameishi na sukari zaidi ya miaka 30. Hata kama hakufuata sheria za kuishi na sukari, Mungu alimpenda sana, hajawahi kuwa na complication ya sukari. Kitu imeua baba yangu ni tofauti na sukari na pressure. Ile nilimwambia baba, hutakufa sukari au utakufa pressure. Ile imemtoa kwa dunia ni kitu tofauti. Ile tumejaribu lakini tukashindwa. Lakini yote ni ya Mungu, tunashukuru. Baba yetu anapumzika na apumzike kwa amani. Huyu ni my son-in-law. Mama yake pia amekuja na babu, lakini kwa ugonjwa namaliza na kusema huyu kijana anaweza ongea maneno mbili kuhusu babu yake na ugonjwa.
Mzee amekuwa mgonjwa kwa muda, lakini Mungu alimpa nguvu kwa sababu hajakuwa na complications na pressure na diabetes, hizo hazikumsumbua. But kuna ugonjwa mmoja kali sana ndio ilimweka chini, na baada ya kuambiwa matokeo alikuwa depressed, hakuamini ugonjwa inaweza mshika. Tulijaribu vile tunaweza, pia Mungu amekuwa na sisi. Safari ilikuwa refu sana. Mzee alifika mahali haezi kula, so tulikuwa tunamwekea maji. Hiyo maji ndio imekuwa kumsurvivisha karibu miezi karibu 3 hivi. Ndio mwisho hali yake ikaendelea kudhoofika, akawekwa mpaka oxygen, alishindwa kupumua wakati wake wa mwisho. So but alipumzika kama hero. Lakini sasa hiyo ugonjwa kubwa ambayo ni saratani, kwa Kiingereza ni cancer, ndio ilimkimbiza mbio sana. Hakuamini kama hiyo ugonjwa inaweza mweka chini. Wakati mwingine nikikuwa mdogo nilikuwa nafikiria ni ndugu ya Raila. So I used to ask my dad, are they related to Raila? Kaniambia hapana, Akaniuliza mbona umesema? Nikamwambia naona anavaa kama Raila.
Baba yangu kabla hajatoka duniani aliniambia ukoo yake ni ya Wagihayo na iko related na watu wa Hayo wa Busia. Nakumbuka akiongea mambo yake ya mwisho alikuwa ananiambia wako related na Wahayo wa Busia. Na kitu ingine pia naweza kumbuka aliniambia, akaniambia wakati alizaliwa, aliniambia hiyo wakati alizaliwa, na nikanote chini nikajua hii mtu anaongea hivi hali yake haitakuwa mzuri. In fact kuna siku tulisengenyana na mzee kuhusu baba vile alipata mama. Tulikuwa tunasema babangu alikuanga mkali, lakini vile alipata mama because alikuanga police, ni kama aliambia mamangu you are under arrest. Alafu mama akaenda kwa nyumba ikakuwa yeye ako arrested kwa nyumba. Alafu nimenotice kumbe wakati alikuwa anakuja kwa kina mama, alikuwa administration police wa kushika watu. Kwa kina mama wanafuga zisindu. Aliendanga anasema anapenda zisindu, kumbe ananyemelea mama, anaenda.
Administration, nafikiri former head teacher wa Gisambai utaongea kwa niaba ya administration tena, kwa sababu alikuwa chairman wa shule huko.
Na mimi ni mtoto wa MacLeod Sirura, na najua mmeshangaa mbona watu kutoka Gisambai hawajasalimia. Watu kutoka Gisambai, simameni, just wave. Just wave. Nataka watu kutoka Gisambai Vasanji, just wave. Alafu mama nimemwona pale atawave. Babu yangu alinipenda. Karibu, karibu, karibu. Asante. Thank you Jesus. Haya, kazeni mama alie hapa aongee. Haya, karibu.
Ni huzuni kwa ajili ya baba, kwa sababu baba tuliishi na yeye vizuri, alikuwa ananipenda sana, hata majirani wanajua, kanisa linajua, lakini naomba tuombee.
Huzuni kumpoteza babu. May he rest in eternal peace.
Luvere sana. Guga yakawa mulinange wa karibu. Kindu chosi nembagole kindu mpaka mkubile simu nomuteba guga yakukholeni ambola mayazira ku kove nuvere sana. Mkotizi guga mkuvike mwisala.
Hamjambo tena. Kwa majina ni Saliminayo, mbarikiwe.
Tumite ni Maxwell Kiito. Milton Ndani.
Alexander Lukoye.
Milton Lwai. Kanisa wale wamekuja kutusaidia mazishi ya Guga. Hamjambo. Hamjambo tena. Kwa majina naitwa George Savara.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Wellington Joseph.
Bwana Yesu asifiwe. Ni huzuni kumpoteza babu, tunahitaji maombi. Kwa majina ni Jeni.
Mirembe bosi, mirembe gakuka. Kwa majina ni Milda Minai.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Morris Mulo, na nashukuru Mungu kwa safari ya mzee ya mwisho. Mimi ndio nilimtoa nyumbani kumpeleka hospitali. Shughuli zote za hospitali kwenda kila mahali nimetembea na yeye, na imeniuma kidogo sababu hata siku yenye nilimpeleka hospitali ndio akaribia kufariki, ile vitu yenye nilimtoa nayo kwa nyumba ilibaki kwa gari yangu mpaka ile siku yenye niliambiwa amefariki.
Jina naitwa Grace. Jina nilipewa after my grandmother Grace. Mzee mwenye amelala pale alikuwa okay, alikuwa anaongea Kiingereza, so nitatumia pia Kiingereza. The soldier that is lying there alikuwa na so much pride akiniita Grace. Leo nimeshukuru mmekuja wote kusaidia kuomboleza.
And venye mlimjua Daiwa alikuwanga mtu mkali, si ndio? Na alipenda order, si ndio? Tuko hapa, najua amekasirika sana kwa sababu kuna watu hawaweki order. Tuko kwa matanga. Matanga ni ya Grace, shosho yangu, watoto wake, wajukuu, marafiki, kila mtu, si ndio? This is the last time tunaona mzee amelala hapo. Last kabisa. This is the last time. Leo tumekuja, alikuwa anakaa pale. I've not seen him, nimemwona amelala. So kindly, mtu akisimama hapa anatoa whatever is in their heart. Sio kubu wenye wana, "Woo!" No, that's not good. It's not good. It's not good. I stand firm and I say it's not good for grown-ups. You have to behave. Tunazika Daiwa. Hii ni siku yetu ya mwisho. We won't see him.
Kweli.
And he has order. My grandfather was a soldier.
True.
And in soldier, you obey commands. When somebody is expressing the feelings, you let them express their feelings. Na mjue hiyo tabia nimefuata, so I need some order.
Obey your age.
Please, venye imesemwa, look at your age and obey it. It's like when Grace akuja asimame hapa, mtamnyamazisha asiongee. This is the husband sleeping hapa. Unajua the shoes that we are wearing today ni mzito sana.
Kweli.
We are wearing a very, very painful shoe today.
Very true. Sorry.
A soldier is asleep. Let us mourn Daiwa in peace.
Sorry.
To my grandmother, I'm so sorry. Today, we are mourning today. Tutacheka siku ingine. Mwisho nakumbuka my grandfather aliniambia hivi, "Grace, I am very sick." Na nikamwambia, "Don't worry, I will see you." It's so unfortunate namuona hapumui.
Tangu nikuwe mtoto mdogo, babu amenifanyia kila kitu. Anashukuru. Anaomba watu wenye tunabaki, tubaki na amani, hii boma isibaki na vita. Naomba kabisa Mungu awashike na awapee mkono wa nguvu na waweze kuwabariki. Vita isikatokee kila mahali.
Mirembe. Mirembe ja Daywa. Mai sasa waboranji kwitambulisha. Inze niyo mwisukuru munene wa Daywa. Sasa mwana wa Macleod Sirura na mama Joan Mbone Sirura. Sasa kusara kwa kugotiza shujaa na kusara mkubiki mwisara. Guga ali murayi, yeye ndio ametulea kwa benaye sana. Hata the last minute, ndamkubi simu, nambola, "Mwisukuru, inze nukuno dawe." So, zamanya mapema, na oza maregege, kune kukizizagila. Na inze mbana lyawo lyange, guga sose, na mzizagile kubika mwisara. Sande. Kumeta wananga Ham Ndanyi Sirura.
Kwa hivyo, Mama Grace, nakuombea tu mazuri mbele.
Hakuna mtu atakukopesha. Hali ya ujane ni mbaya sana. Ni vile wewe mwenyewe unaichukua na vile wewe unachukua mambo ya wengine uishi nayo. Nakwambia tu jikaze na utaendelea kuishi. Karibu. Susan Agide.
Bwana Yesu asifiwe. Na msalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Please, simama kidogo. Nataka kila mmoja kidogo tu niheshimu mume wangu kwa sababu tumekaa na yeye, lakini saa hii amelala. Tunyamaze kidogo, nimpe heshima ya mwisho. Lala mpenzi, ulale salama, miezi mirowa iwe umalie, umali kwirana embere umwami. Lala, lala salama mpenzi wangu, bona, bona burahi. Praise the living God.
Amen.
Rest in peace, my dear. Lala salama kipenzi changu, nami nibaki salama. Nimetoka hapo. Ndena mbore ndi bosi abazi kombo hamugoye mulisara, abirwazi bange bosi n'abalindi, munanga ni mugeni zingendo, mworonyi zisiringi zyenyu, muzikobora pole mama. Asante bosi. Sante ligali mugasizwe. Kumdatulizanji ng'ondo la Nyasaye omutagiri omurahi akwiranyire mara kadhaa. Praise the living God. Tena hondulio. Neme nana mzee wangu kwame nana Ibrahi. Siwezi taja tulienda wapi, tulienda wapi. Yambukura nao msikaji. Na nikome nana ye. Yareka usikali na gumwami. Mwamanya mangana gumwami. Amakorani. Umwami numurahi nago konye kesi. Nomwami nombe akimirazi ngokono. Nimetukanwa na kula vya haramu. Lakini nataka nikwambie mimi si kukula ya haramu. Si wewe mwenyewe ni ulikuwa unamshikia. Sasa hiyo ni haramu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mara henaho tumekaa na mzee wangu vizuri, na wakati wa kuugua vile msichana alisema, mmesikia, siwezi rudia hapo, si ndio? Dakika ya mwisho alipatikana kona kansa, kwa sababu mpango wa Mungu ni mpango wa Mungu, sio wa mwanadamu. Na mpango wa Mungu haikosolewi. Kazi ya Mungu inakuwa tu straight forward. Bwana asifiwe. Amemaliza miaka yake, amepiga vita vizuri, mwendo ameumaliza, amebaki kupata nini? Taji ya nini?
Uzima.
Ya ushindi. Bwana asifiwe. Ambia mwingine, na wewe uko tayari? Kifo ni lazima.
Na kuishi ni bahati. Bwana asifiwe. Wacha mzee alale salama. Asante kwa kunisikiliza. Tubarikiwe sana.
Asante Mama Grace. Tunaenda tukimaliza. Wapi Shemu Yaya? Alirepresent shule, maana Kiribwa alikuwa ni chairman wa shule.
Nasema pole kwa jamaa na jamii ya Mzee Hezron Kiribwa. Mzee Hezron Kiribwa alikuwa mwami, na tukilinganisha na wami wengine, sifa ambazo nilisikia za Mzee Kiribwa, hakuwa mzee wa haramu. Alipenda sana asikizane na watu, akae na watu vizuri. Jambo la pili, Mzee Kiribwa alikuwa mwenyekiti. Mimi niliingia shule ya Gisambai mwaka wa 2005, nikakuta mzee marehemu, alikuwa anaitwa nani huyu mzee mfupi aliaga juzi, Moga, akiwa mwenyekiti. Kulikuwa na project kubwa kabisa katika shule ya msingi ya Gisambai. Mzee Moga akasema, hapana, nguvu zangu zinaendelea kuisha, nataka Mzee Kiribwa achukue ushukani. Mwaka wa 2005 Mzee Kiribwa akaanza kuwa mwenyekiti wa shule. Aliendesha shule vizuri sana mpaka tukapata misaada mbalimbali, tukajenga shule vizuri. Katika shule zote za msingi, shule ya Gisambai ndio ilikuwa ya kwanza kuanza kufuga ng'ombe, ng'ombe wa grade katika shule. Kwa hivyo mzee huyu alikuwa mzee mzuri sana, mzee mwelekezi. Jinsi waliotangulia walisema, kama alikuwa anaona kosa fulani, alikuwa anakataza. Hata kwa kamati alipokuwa anasema tutakutana saa fulani, wakina Jeni wakija kama wamechelewa, alikuwa anawakataza ya kwamba shule hatuendeshi namna hivi. Sasa alikuwa mzee mzuri. Jambo la mwisho, yeye alipofikia wakati akasema, huyu Koi, wewe u kijana barubaru, sasa shikilia kazi. Nami nikafanya na huyu Koi kwa mwaka mmoja. Nikaenda, nikatoka, nikaenda uhamisho. Mwisho kabisa, huyu mzee ni mjomba wa mama yangu. Mama yangu tumekaa naye pale nyuma. Mama yangu ni Mwifa Mugihaya. Na mama yangu alikuwa ananiambia Wagihaya na Baruru kandi na Barahi. Kwa hivyo huyu ni kama guga kwa sababu ni mjomba wa mama yangu. Pia mimi tulioa na Sirura abakana Barahi Abayonga. Mimi baba yangu alikuwa na wake wawili. Wa kwanza alikuwa Mama Lois Odiaga. Wa pili alikuwa anaita Edina Odiaga. Na wazee walikuwa wanasema ukioa bibi ya pili, wacha wa kwanza aishi kwa nyumba yake. Huyu wa pili mnunulie mahali umjengee. Mungu awabariki. Kwa jina naitwa Shem Yaya Odiaga.
Sema ilikuwa hivyo. Niongee bwana. Sema ilikuwa hivyo. Ibugana byose mulembe bosi. Mimi nashukuru huyu mzee na Mama Grace na Mama Mebo. Wale walikuwa karibu waliona ile kitendo kilifanyika kwangu, na mbarikiwe.
Halo. Unajua tumeingia kipindi ya utawala. Wenye kukula kuku za wenyewe. Si mmesikia mama akiongea hapa? Si msikie venye tunakulanga hizo kuku? Mulembe bosi. Asante mno. Kiribwa yali mwami. Yakakwamiha bulayi, kukiri wana, kukiri musukulu. Lwa yakulitala, yamana nakolekera kandi. Lwa kwakugenda muzibaraza zietu, Kiribwa number 1, ibaraza nebe Rubegere. Yeye ndiye alikuwa mshauri ya hiyo baraza. Kwa hivyo, ndakaduka abundu nendo libugana lya Kiribwa lyena lileke kumang'ana gandi. Na Kiribwa yali mundu mungwana. Kiribwa agosangi mmaliga daye. Ku kureke Kiribwa aje kusosa bulahi. Nabuza bakukiri mwoyo. Kena yetu sumula kuliziza. Iziza ndi. Kuanzia Julai. Hai, yumba yumbi. Kuanzia Julai Niyo wabambatiza mabombo uragira migorogoro jibiri, punguza irudi kwa half a kilo. Si maguta gakomeda? Si wewe wabunge bakomeda? Yali Ruto? Wabunge. Lwo mbunge wenyine yaze Jimose yakaleta no zielfu zyanga zine no. Lone yaze na mutebe luwali mbunge wako pandi. Kwa maana nyinyi ndio mlichagua yeye aende awatetee, na yeye ameenda kuwasaliti, shauri ya tumbo yake. Kwa hivyo tukase kamba, simuingilii, tukase kamba. Ebei ibindu yakomeda. Niwamedi maguta, kila kitu imepanda. Nemeda ku basakulu na bakere, mamunyola tusendi twenyu two basakulu. Kibara ni kidamanu. Numanyi umonyola zisendi zila kutangira mukawaga, nuzia uzi nu mundu amakugengere. Mukere tabora mwana manage dai. Saa hii ni kubaya. Saa hii ni kubaya, nawaambia wazi, saa hii ni kubaya. Hiyo 16,000 ama 8,000 hiyo, tembea na agent. Ukichukua, wewe unampea, na wewe unatembea na mkongojo yako namna hii. Akikufuata, hauna pesa. Tumeelewana? Maduma gathiza gakomera. Na kakiri kukomera, na nimeanza kuona visogote. Mimi kama senior maalumu wa Gimomoi, maalumu wa Gedu, wa Gabugwanyi. Ukiona mtu, ukikutana na mtu na mahindi, turudi naye ametoa wapi hiyo mahindi. Tumeelewana? Na nengo naona ibe kando no madumo wenanga gigisa mayo sambirayo, nitakukamata. Ni gogo ndio, lakini kwenya kukunga inzara. Si tumeelewana? Kuganika lero. Kiribwa, rest in peace. Wali mtawala, mtawala wakolekera iyo mono maulu. Nudukayo, cheriza haru ni mideno na kagasi. Mugasizwe. Amukono France.
Basi, yeye anakuwa kwa ile mambo walisema kitaturamba na kinaturamba. Si namna hivyo? Wawara kukubini kukuberobeka rundi, kumbe kwa kuza mmazi. Tusome historia.
Mniruhusu nisome historia ya marehemu retired Chief Hezron Kiribwa Chunguli aliyeaga dunia tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka huu wa 2023. Kuzaliwa. Marehemu Hezron Kiribwa Chunguli alizaliwa mwaka 1942 katika kijiji cha Gabugwanyi Soriani katika kata ndogo ya Gimomoi. Alikuwa mtoto wa marehemu Jacob Chunguli na mama Zipora Kedogo. Alikuwa mtoto wa tisa kati ya watoto 10. Alizaliwa akiwa na afya nzuri. Wakfu. Aliwekewa wakfu katika dhehebu la Marafiki Kidagadi Friends Church mwaka 1942. Masomo. Alianza masomo ya msingi mwaka 1952 katika shule ya Gisambai, kisha akaenda Galona hadi mwaka 1959. Alifanya mtihani wa Common Entrance Examination na kufaulu vizuri. Aliendelea na masomo katika shule ya Kegoye Intermediate hadi darasa la 4, darasa la 8 ama ni la 4? Darasa la 8 na kufanya mtihani wa KPE na kufaulu. Tohara. Marehemu alipashwa tohara kulingana na mila na desturi ya Watiriki mwaka 1952, rika ya Sawe wa kwanza. Kazi. Mwaka 1964 hadi 65 aliajiriwa na idara ya elimu kama mwalimu, untrained teacher, katika shule ya msingi ya Gisambai. Mwaka 1966 hadi 67 alijiunga na idara ya National Youth Service na mwaka 1968 akaajiriwa na idara ya police, Administration Police, na kuhudumu kama Administration Police Officer katika sehemu zifuatazo: mkoa wa North Eastern, Nairobi na kumalizia mkoa wa Magharibi mwaka 1982. Mwaka 1983 alibadilisha kazi na akawa Assistant Chief wa Gimomoi Sub-Location hadi mwaka 1997. Mwaka 1998 hadi 2001 alikuwa Acting Chief Gisambai Location hadi kustaafu kwake. Kazi zingine. Alihudumu kama mwanakamati katika shule ya Gisambai akiwa mweka hazina na baadaye mwenyekiti kwa muda wa miaka 10. Alikuwa pia mwanakamati katika shule ya msingi ya Gimomoi, Gimomoi Youth Polytechnic na Gisambai Tea Buying Center kama chairman.
Mwaka 2002 hadi 2012 alihudumu kama mwanakamati na mwenyekiti wa Land Tribunal Dispute Tiriki West. Alikuwa pia mkulima hodari. Nyumba. Marehemu alimuoa msichana Grace Muhonja mwaka 1971 kwa kupendana kwao wenyewe. Baadaye ndoa yao ilihalalishwa na General Superintendent Erastus Kesohore mwaka 1986 katika Gisambai Friends Church. Alijaliwa na watoto wanne, wavulana wawili, wasichana wawili, msichana mmoja aliaga. Ameacha wajukuu 11 na vitukuu sita. Ukristo. Alipata mafunzo ya dhehebu ya Quakers sehemu ya kwanza book 1 mwaka 1985 na baadaye mafunzo sehemu ya pili book 2 mwaka 1986 chini ya uongozi wa Superintendent Erastus Kesohore. Kazi kanisani. Alihudumu kama mwenyekiti wa ujenzi katika kanisa la Soriani Friends Church na pia akawa mweka hazina. Katika Gisambai Quarterly Meeting alikuwa mweka hazina na mwanakamati wa General Board kule East Africa Yearly Meeting Kaimosi. Ugonjwa na kifo. Mwaka 1994 alihisi maumivu na alipopimwa na daktari alipatikana na ugonjwa wa sukari, diabetes, na msukumo wa damu, high blood pressure. Alipata matibabu na kupata nafuu kwa kuendelea kutumia dawa. Januari mwaka 2023 alihisi maumivu ya tumbo na kupelekwa Kakamega Referral Hospital. Alipimwa na kupatikana na ugonjwa wa saratani ya tumbo, cancer. Alikuwa anaendelea na matibabu alipoaga tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka huu wa 2023 hapo Kakamega Referral Hospital. Kwa ufupi, summary, alizaliwa mwaka 1942, aliwekewa wakfu mwaka huo huo, alisoma hadi darasa la 8. Alipasha tohara mwaka 1952 rika ya Sawe wa kwanza. Alikuwa administration police officer na baadaye acting chief. Ameacha mjane, watoto watatu, wajukuu 11 na vitukuu sita. Alikuwa msajiliwa kamili wa dhehebu la Friends. Katika Ukristo amemaliza miaka 38, katika nyumba miaka 52 na duniani miaka 81. Aliugua ugonjwa wa high blood pressure na pia cancer. Mungu
Ndi khuluchendo, wali ndi khuluchendo, isi ndi khuluchendo, oh, ndi khuluchendo, isi ndi khuluchendo, ndi khuluchendo, khuli khuluchendo lwahandalala lwenyekhalisa nikhwikanila. Oh, bwami bulitsanga, oh, mwami bulitsanga, bwami bulitsanga, limba lilitsanga, limba lilitsanga, oh, limba lilitsanga.
Wale wanaoshughulika, Mungu azidi kuwatia nguvu, na kazi hii inafanyika kwa mapenzi yako. Nasema ni asante, ni kwa Yesu aliye Bwana mwombezi wetu. Amen.
Kikurubuche. Alomba Kiribwa numbika muloba madiku gakuduka wakubugula mwoyo gobe kuyibi na mbili kwakiranya kumaroba. Mwene yatura kumaroba na kwakiranya kandi umubiri kumaroba. Bagasiza batigara mugizi nabeye mukere n'abana nabosi bishiri babo bagasize. Ugasi bwana lyaleki ugase batende nabosi baba.
Wapi jembe?
Marehemu robero gendo lilayi nabatigala batigale mirembe bakoli muyinzi yuko babo bagasize agagosi kusaba kusobe gabe ndio nzinguru za Yesu Kristo mwana wa Nyasaye.
Amen. Subiranga lidiku lino kumala mienzi gy'omusakulu oyo girisara kumala nirisara. Sawa. Nyasaye nayanza wanalwo na onyola buyangu kulalomba makumbusho baadaye.
Sandizi yahagona mukobeki misala.
Mbe na huzuni sana msakulu koleka. Mzee amekuwa na mimi miaka yangu yote. Hii miaka mpaka nenge mdi miezi mpaka saa hii ndo yani sina mambo ingine msale niombe.
Tumeshukuru nyinyi wote kukuja kutufunga kamba. Ni asanti, mmetusaidia mpaka mwisho na tumefurahi imetendeka ya mwisho. Mungu amrudishie baraka zake na sisi tubaki na zingine. Sisi tunaomba tu huyu mama yetu, yeye atatulea na sisi tutamlinda, na Mungu atasaidia tujenge hii mji yetu. Kitu naomba tu kwa hii mji yetu, nataka sisi vile tumebaki tukue kitu kimoja, tusigawanyike, tusikuwe na vitina, tusikuwe na masengenyo. Ila umesikia mbaya leo, kama imekukwaza iache hapa, na Mungu atusamehe.
Sandize ku butumwa bwenyu, sandize ku zimbabasi zinyu, sandize ku masara genyu, kulindili matiboli gaba amarahi amadamanu mwami lele amarahi gaziza gili nikulinda aliza lilye kugase bosi.
Mirembe kandi zinu buyanzi buzogasha koleka hano na kenenene kwibikiza mulishala na bihili bamali mang'ana gabo gandi gabeho barakobola kulekere libugana na kuhana maripoti getu niko nore gandi mukafanikiza.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, maana na sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena ili niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi pia muwepo. Naye akatuhimiza, akatuachia jambo hili ya kwamba hata sisi pia tutakaofuata njia hiyo tuishi tukiwa na matumaini kwamba mahali wanaokufa wanaenda ni mahali pazuri ambapo sisi wote hivi tutaenda. Kwa hivyo tusiendelee kufikiria, tusiendelee kuhuzunika, tusiendelee kuwaza tunapofikiria yule ambaye alikuwa mpenzi wetu. Neema zako zikazidi kututosha, na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Mungu akatulinde wote.